Uhali gani mtazamaji wa Mwananchi Digital, leo ni siku nyingine tena tunakutana katika kifurushi cha chambuzi ama uchambuzi wa matukio muhimu ya kitaifa. Kama utakumbuka, siku mbili zilizopita Rais John Magufuli alitangaza kikosi chake kipya cha baraza la mawaziri 23 na manaibu wake 23. Sasa ngoja nikupitishe kwenye maeneo matano usiyoyajua kuhusu baraza hilo. Jambo la kwanza ni hali ya ukimya. Ukimya wa siku 31 kabla ya kuteua kikosi hicho tangu alipokula kiapo Novemba 5 mwaka huu. Sasa ukimya huo unapungua siku 3 ikilinganishwa na siku 34 alizotumia kutafakari baraza lake la kwanza, na hii ni kabla ya kufanya uteuzi Disemba 10 mwaka huu. Jambo la pili ni kwamba baraza hilo lina sura za mawaziri watatu tu wanaoweka rekodi ya kurejea tena katika utekelezaji wa mipango ya bwana mkubwa pale mjengoni.
Wanawake,
Mawaziri hao alioanza nao safari katika baraza lake la kwanza Disemba 10 ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, ajira na wenye ulemavu, Jenista Mhagama.
wanawake.
Wengine ni waziri mwenye dhamana ya elimu Profesa Joyce Ndalichako na Ummy Mwalimu aliyehamishwa wizara ya nchi ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Jambo la tatu ni kwamba baraza hilo lina asilimia 21 tu ya mawaziri na manaibu waziri wote 46. Kuna mawaziri wanne na manaibu 6 tu, hivyo kufanya idadi ya 10 kati ya wachezaji 46. Jambo la nne ni kwamba baraza hilo lina sura mpya 10 kati ya 23, huku manaibu 17 kati ya 23 wakikatwa na kuingizwa sura mpya, sawa na asilimia 58 ya wachezaji 46 wanaotarajiwa kutekeleza ilani ya mwaka 2020 2021. Jambo la tano ni kuhusu Jumaa Hamidu Aweso kuteuliwa kuwa waziri mwenye umri mdogo kuliko wote katika orodha hiyo ya 46. Aweso ana umri wa miaka 35 tu, wakati wengine wakiwa zaidi ya miaka 40 na kuendelea. Hayo ni kwa ufupi tu mtazamaji kuhusu baraza hilo. Tukutane kwa siku nyingine, na unaweza kuendelea kufuatilia magazeti ya Mwananchi na Thecitizen upate undani wa taarifa hiyo. Makala hii imeandaliwa na Kevin Matandiko na kusomwa kwako Innocent Mashauri.